Mama Dangote bado anazidi kuwa upande wa Zuchu na hii inaonyesha kabisa ni namna gani anavyolichochea penzi hili. Yaani kwa sasa Ali ameshamsahau kabisa kabisa, kwa sababu urafiki uliokuwako kati ya Ali na Mama Dangote si wa kukaa mwezi mzima, wiki mbili, wiki tatu bila kupostiana ama bila Ali ya kuonekana nyumbani kwa Mama Dangote ama kuwa karibu na Esma Platnumz. Na siku hizi umeona ukimya ulioko baina ya Ali pamoja na hii familia, na umeona namna ambavyo hata kwa upande wa hii familia wakionyesha ile hali ya kumsaliti Alia na kwenda upande wa kaka yao, na ndio maana kuna siku nikasema huenda wamepewa kichambo na Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndo mkuu wa kaya bana. Yaani ni kama baba mwenye nyumba, licha ya kwamba Uncle Shamte yupo, lakini yeye ndo mtu ambaye anaweza kagoma kutoa pesa na watu wasijue wanaishije. Kwa hiyo kuna namna fulani lazima waisikilize sei yake ama wasikilize sauti yake. Kwa hiyo mara tu baada ya Diamond Platnumz pengine kuambia mimi naomba nisiingiliwe ama nisichaguliwe mtu, naomba mkae kwa kutulia, ndio maana wamekaa kwa kutulia na sasa hivi kuonyesha wako upande wa Diamond Platnumz, wakati walikuwa wanamchukia kabisa Zuchu. Sasa hivi Mama Dangote jamani, haambiliki, hashikiki kwa Zuchu. Yani ni mtu ambaye anamsupport hata bila ya kuambiwa support, ni mtu ambaye anamletea zawadi hata bila ya kuambiwa niletee zawadi. Na hata Zuchu kuna ile show, kuna ile love ambayo anaishow kwa huyu mama, ni love ya peke yake. Mimi sijawahi kumuona Zuchu akimpelekea zawadi mama yake Khadija Kopa, na kama anaendaga kumpelekea basi huwa haexpose. Lakini kwa upande wa Mama Dangote tumeona mara kwa mara Zuchu akiwa anampatia zawadi Mama Dangote, si mara moja wala si mara mbili. Lakini pia sijawahi kuona eti Mama Dangote anatoka hapa anaenda kumpa zawadi Esma Platnumz, lakini tumemwona Mama Dangote akichukua zawadi na kumpa Zuchu, zawadi za bra, zawadi kadha wa kadha. Unaona kabisa ni namna ambavyo anampenda Zuchu na anatamani aendelee kuwa mwanafamilia, na ndivyo ilivyo hata katika jambo la Zuchu la siku ya jana, mara tu baada ya Zuchu kutajwa kuwania tuzo kubwa kabisa bana za kule Ulaya. Of course ni tuzo za MTV EMA ama MTV EMA. Zuchu ametajwa pale kwa kushindanishwa na wenzake kama watano hivi, huku wanawake wakiwa watatu, lakini mule ndani yuko Burna Boy, yuko Tems na watu wengine kama hao. Woga na wasiwasi umetanda kweli kweli mpaka sasa hivi. Ukijaribu kufuatilia comment zinazohusiana na posti hizo za Zuchu kutajwa kuwania tuzo, wengi wanasema ni kama Zuchu wetu tushamkosa kwenye hizo tuzo, kwa sababu kuna Burna Boy pale, mtu ambaye anatikisa kweli kweli Afrika, ni mtu ambaye hawezi ukashindanishwa naye, alafu huyo kaibuka kidedea. Lakini pia hii ni kama ndoto yake Zuchu imetimia, yeye kushindanishwa na watu wakubwa ikiwemo wanaume, yani kwamba yeye hataki ligi ndogo. Kwa vyovyote vile hata hizi tuzo kwake yeye zimempa nafasi kubwa kweli kweli ya kutambulika, kwa sababu mtu mwingine akiona pale kwenye list yuko Zuchu atatafuta kwamba Zuchu nani, anafanya vitu gani mpaka kutambulika huko, ndipo ataenda kuziona kazi zake, na hiyo itamuongezea credit Zuchu katika kazi yake ya muziki na kadhalika. Mama Dangote amezungumza kitu kuhusiana na hili pia. Tumeona namna ambavyo Diamond Platnumz alimpongeza Zuchu na kusema kwamba hivi mnaona kile ambacho mimi nakiona. Diamond alikuwa mtu wa kwanza kabisa aliandika, macho yenu yanaona kama ninavyoona mimi, lakini Zuchu tuliona namna ambavyo aliibua shangwe mara tu baada ya kupewa taarifa na rafiki yake ama mtu wake wa karibu aliyempigia simu na kumwambia Zuchu, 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 we ni mtu mkubwa Zuchura, umetajwa kwenye kuwania tuzo za MTV. Tulimwona Zuchu amepiga yoe kama sio shangwe, yani amefurahi kweli kweli mpaka yule msusi alikuwa anamsuka pale, sijui alikuwa katika hali gani, lakini ndo hivyo bana. Ukija kwa upande mwingine huko tulimuona na hata kwa upande wake Zuchu akimshukuru Diamond Platnumz kwa ile post yake akimwambia my hero, shujaa wake. Sasa leo hii ni zamu ya Mama Dangote kutoa pongezi, kutoa kongole kwa huyo Zuchu wake. Anasema star mkubwa, star wa muziki Africa Official Zuchu kutoka lebo namba 1 Africa WCB Wasafi amechaguliwa kuwania katika tuzo kubwa duniani za MTV EMA 2022. Kwa hiyo hii ni kama ameiriposti hivi Diamond, ameiriposti huyo Mama Dangote, naye anasema kweli amethibitisha kwamba ligi yake ni ya wanaume. Zuchu akacomment makopa pale kutoka kwenye hii Posti ya Mama Dangote, yani kuonyesha kwamba ameappreciate hii pongezi ama hii support ambayo ameipata kutoka kwa mama yake mkwe. Yani amefurahishwa na hili jambo. Hii kitu imetokea siku ya leo jamani, mapema kabisa siku ya leo, na tulitangulia kuona namna ambavyo yale makisi ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwa tunaona kabisa mahusiano yao yanazidi kuimarika, lavu lao linazidi kuwa kubwa kweli kweli. Mambo hayo, mambo hayo, mambo hayo. Wengine huku wanasema hapo kwenye Bana Boy, maana jamaa kama shetani linavyobadilika. Lakini mwingine akasema tena ligi ya wanaume, wanawake tupinge kura maana tupo wengi Zuchu. Unaona wengine wanasema let's vote jamani, na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hata Mama Dangote ameona asikae kimya, ampongeze huyu mkwe wake, ampongeze huyu mkamwana wake, kwa sababu hii ni nafasi kubwa. Hata kama asiposhinda Zuchu, lakini tayari jina lake kuwa pia hapo ni jambo ambalo linatia hamasa, ama hata yeye pia linamfanya ajisikie vizuri, ama juhudi zake kuonekana, si hapa Bongo tu bali hata katika nchi nyingine hizo. Wanamtazama Zuchu na wanaona ni binti ambaye anakuja kwa kasi ya 4G, ni binti ambaye anapambana kweli kweli. Kwa hiyo ni lazima naye tumpongeze ama tumtie moyo kwa kumtaja katika hizi tuzo hapa. Jamani, huyo ni Zuchu na huyu ni Mama Dangote ambaye amempongeza hapa Zuchu kuingia katika hizi tuzo, na Zuchu amemposti pale, I mean amecomment pale kwa kuonyesha maimoja ya makopakopa. Hii ni dhahiri kabisa ni watu ambao wanapendana kweli kweli. Hali ya jamani kwa sasa kwa kweli tutamsahau sasa hivi kwenye masikio yetu, maana si hali ya kawaida kabisa. Lakini kama vile ambavyo alizungumza Mange Kimambi kwa madai yake kusema kwamba Aaliyah tayari ameshasalitiwa na hii familia, na mara tu baada ya kuona hivyo Aaliyah ameandika barua ya kuacha kazi. Yes, kwa sababu hadi gari amenyang'anywa na Diamond Platnumz, licha ya kwamba amelia we amegalauka, lakini ameona okay, siwe shida. Diamond Platnumz amechukua gari ile ambayo alizawadiwa. Kuna kipindi yale alipewa zawadi ya kuwa mfanyakazi bora, nakumbukaga. Yes, ndio hiyo ambayo bila shaka Diamond inasadika kwamba ameichukua, lakini ndio hivyo hali ya sasa hivi usipomuona basi yale maneno ya Mange Kimambi yataanza kuaminika kwamba Aaliyah amesign out pale Wasafi, lakini zaidi hayupo Bongo kwa sasa, yani si jirani tena wa Esma Platnumz, ama hawakai katika compound moja, hawakai katika area moja. Ni kwamba sasa hivi ameenda zake Arusha ambako ni kwao. Aaliyah ni mtu wa Arusha, Bongo alikuja kutafuta tu hapa, hapa Dar alikuja tu kutafuta. Kwa hiyo ndo hivyo jamani, maana hatumuoni kweli wala kumsikia kweli. Kwa hiyo huenda lisemwalo lipo na kama halipo basi laje. Lakini upande huu tumeona hata Esma Platnumz akishow love kwa Zuchu. Kuna siku akasema moja kati ya mastaa wa kike ambao wanamvutia hapa Bongo kwenye kimziki ni Zuchu, Nandy pamoja na nani yule alimtaja, ni Sarafina, kitu kama hiko. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba yeye hana chuki na huyu wifi yake ambaye ni Esma. Kwa hiyo ndo hivyo jamani, haya ndio mambo yanayoendelea huko. Ulitarajia kuona Mama Dangote anarudisha moyo kwa Zuchu? Watu kipindi kile walivyokuwa wanasema wanachukiana, hata Mama Dangote na Khadija Kopa watu walikuwa wanasema ni watu ambao wanachukiana, lakini sasa hivi aka tukamwona kuna siku Mama Dangote, I mean Khadija Kopa amecomment kwa Mama Dangote, unaona? Kwa hiyo iko hivyo jamani, achilia comment yako hapa juu ya haya, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.